Raila Amolo Odinga baada ya kukutana na kundi la vijana ama wanasiasa chipukizi ambao wanajulikana kama Young African Leaders and Aspirants hapa jijini Nairobi siku ya leo, hawa vijana walimuuliza Raila Amolo Odinga ni kwa nini yeye ameridhika na kushindwa kwenye kura za uchaguzi wa urais hapa nchini Kenya kuanzia mwaka wa 1997. Na Raila Amolo Odinga aliwajibu wale vijana na kuambia kwamba yeye hajakuwa akishindwa bali watu wamekuwa tu wakimuibia zile kura na mshindi ambaye amekuwa akitangazwa sio mshindi halali. Na Raila Amolo Odinga yeye amesema ya kwamba mwaka ambao alikubali alishindwa ilikuwa ni mwaka wa 1997 na hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kugombea kiti cha urais hapa nchini Kenya, na aliyeshinda zile kura za huo mwaka wa 1997 alikuwa ni Daniel Arap Moi, alafu wa pili alikuwa ni Mwai Kibaki, alafu yeye akaibuka watatu, na huo tu ndio mwaka ambao alikubali alishindwa kwenye kura za uchaguzi wa urais hapa nchini Kenya. Lakini miaka ambayo imekuwa ikifuata kuanzia mwaka 2007, mwaka wa 2013, mwaka wa 2018 pamoja na mwaka wa 2022, yeye amekuwa akiibiwa kura na aliyekuwa akitangazwa kuwa mshindi basi siye mshindi ambaye amekuwa ni halali. Na ametuma ujumbe kwake William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua na kumwambia kwamba anajua kabisa wao hawakushinda kwa njia ambayo ilikuwa ni halali, kwa sababu kuna wale IEBC commissioners ambao walijitenga baada ya.